One two one two, my testing. One two one two, my testing. One two one two, my testing. Basi ni wakati mwingine mwema ambapo tunawakaribisha jioni ya leo tena, siku nyingine ambayo Bwana ametupatia, na ili tuweze kujiandaa kwa sababu ya ufalme wa mbinguni. Bado tunawakaribisha wenyeji wa veterinary, bado tunawaambia njooni ili tuweze kujumuika kwa pamoja jioni ya leo. Najua ya kwamba tutapata nafasi nyingine kama siku ya leo, na ndio tunatoa mwaliko wetu, tunawakaribisha nyote na ili tuweze kuweza kusikiza maneno ya Bwana. Na usisahau kuja na Biblia yako, kwa sababu siku ya leo kenye itatumiwa hapa ni Biblia peke yake. Biblia ni kitabu tofauti sana na vitabu vingine, na ni kitabu ambayo imeandikwa kwa miaka 1600. Hiyo ndio ajabu ya kwanza ya Biblia. Hakuna kitabu kingine kimeandikwa duniani miaka 1600, na hakuna kitabu kingine ambao kimesomwa ambayo inashinda Biblia, na iliandikwa na waandishi 40 na hawakukaa mahali moja wakaandika, lakini maneno yao yanaandamana moja kwa moja. Hiyo ndio ajabu ya Biblia. Tunasikia Biblia inasema ya kwamba maneno ya Mungu ni ajabu, na hawakuandika watu ambao waliandika waliweza kutumiwa na Roho Mtakatifu na wakaandika maandiko kulingana na venye Mungu angetaka iandikwe. Unakuta mtu anaposoma vitabu zingine zinafika mwisho, lakini Biblia haiwezi kufika mwisho. Kwa hivyo tunawakaribisha sana. Kwanza na wasalimu nyote katika jina la Kristo. Hamjambo? Pia mimi si jambo. Mimi ambayo ninaongea hapa, mimi naitwa Fred Kirengai. Unaweza sema Kirengai ni mtu wa namna gani? Mimi makao ni ya Narok. Mimi ni mkaaji wa Narok. Mimi ni Masai na nashukuru pia kuwa katika maeneo haya ambapo naona kuna utulivu na usikivu tunapoendelea kujifunza maneno ya Bwana. Kwa hivyo tunawakaribisha sana, lakini kabla hatujaanza ningependa tuanze na maombi. Maombi ni ya maana sana, tunawakumbusha sana. Unapoanza biashara yako, hakikisha ya kwamba asubuhi unapoamka usiamke tu na kutupa blanketi na kuanza safari. Hapana. Mtu mwenye ameumbwa na Mungu, mtu mwenye ako na ufahamu wa Mungu, anapoamka kwa nyumba yake, kwanza anatangulisha Mungu. Ukitaka ufaulu katika dunia hii, uanze kutangulisha Mungu kwa mambo yako. Unapoamka asubuhi, unamuomba Mungu. Unapofika jioni, unarudishia Mungu shukurani. Basi itakuwa ni jambo la busara sana. Useme ya kwamba ati nimeamka na nimechelewa. Hapana. Mungu ndo anapanga mambo yote, hata kazi, hata fedha, mambo yote huwa ndio Mungu anapanga. Na ndio unaona ya kwamba tunaweka Mungu awe wa kwanza. Na kwanza wacha tuombe kwa dakika moja, tuinamishe nyuso zetu tuweze kurudishia Mungu tu kwa dakika moja tu shukrani kwa sababu ya kuweza kutufikisha maeneo haya. Hebu tuombe. Baba Muumba wa mbingu na nchi, tumekuja mbele zako, tunakushukuru masaa haya. Asante kwa sababu umekuwa pamoja nasi tangu tulipoamuka mpaka masaa haya mengine. Tunaomba msamaha na tunaomba utakaso. Takasa mafikra yetu, takasa midomo yetu na hata mienendo yetu, ili tuweze kukubalika nawe. Tunapoenda kusema neno lako, uweze kututumia kama chombo tunapoenda kuzungumza maneno yako. Tunakuja mbele zako masaa haya mema, tukiomba ulinzi na uongozi wako, tukiombea wakaaji amani na wale ambao wanafanya biashara mbalimbali. Tunaomba amani yako iweze kuwa maeneo haya. Tumejikabidhi mbele zako kwa haya machache, na ni katika jina la Kristo tumeomba, amina. Asanteni sana. Nafikiri mikutano imefunguka na sasa tutapatia Mungu nafasi ya kuweza kutuongoza. Na jana tulikuwa tumesema ya kwamba siku ya leo fundisho ambalo tutaweza kuingia bila kupotesha wakati ni fundisho la ubatizo. Na naona walimu wangu wamefika, wamejaajaa.
Na leo kwanza wacha nitangulie na andiko ndio tuweze kupatia walimu waweze kuingia katika mjadala wa siku ya leo. Napenda nianzie na kitabu cha Mathayo, Waefeso, msomaji, Waefeso 4:5. Nataka nisomee andiko ndio sasa tuanze mikutano yetu rasmi. Kumbuka ya kwamba
Waefeso
ndio tunaposubiri,
4:5. Waefeso 4:5, 4:5. Waefeso, niko hapo.
ndio umefika.
Nimefika.
Soma.
Bwana mmoja, Bwana mmoja, imani moja, ubatizo mmoja.
Ati nini? Bwana mmoja, imani moja, ubatizo mmoja. Endelea. 5.
Mungu mmoja, naye ni Baba wa wote,
Mungu mmoja, naye ni Baba wa wote, aliye juu ya yote
aliye juu ya yote na katika yote, ndani ya yote.
na katika yote, ndani ya yote. Kwa hivyo tumeweza kuelezewa imani moja, Bwana mmoja, ubatizo moja. Ndio tunakuja kuangalia. Mungu anatambua ubatizo moja. Ingawaje katika ulimwengu wa leo watu wameweza kugawanyika tofauti tofauti. Na unajua ya kwamba ili uweze kuwa muumini wa kanisa ni lazima uweze kubatizwa, ni kitu ya lazima kwa makanisa yote. Lakini ajabu ni ya kwamba leo ukikuja katika kanisa kwa mfano, kama wewe kuna kanisa ambayo inabatiza watu kwa bendera, hawa ndugu zetu wanajiita jeshi la wokovu, usipopita chini ya bendera wewe haujapatizwa. Unaona sasa? Na sasa ndio unaona walimu wako hapa hakuweza kutuelezea mambo haya inaendaga namna gani. Ndio nimeweza kualika museme ya kwamba tunaongea mambo ya jeshi la wokovu na wako hapa, kuna wenye watatetea. Kuna Wakatoliki ambao ni kanisa kubwa sana, hawa wakitaka kukubatiza wanakupeleka ndani ya kanisa, wanaakisha mshumaa. Baada ya kuakisha mshumaa, padri anakuja na maji ya bakuli, wako hapa, na baada ya kukuja na maji ya bakuli anakunyunyuzia kwa kichwa akisema kwa jina la Baba, la Mwana na Roho Mtakatifu. Kanisa la Jehova Wanyonyi, yeye alikuwa anasema watu wamletee supu, anakunywa supu nyingi, alafu anapenda miti, washiriki wanakaa chini, anawakojolea. Anasema ukiguswa na makojo yake umepokea ubatizo. Wako hapa watajitetea kama mimi naongea uongo. Na ndio tumeaita hapa tukasema ya kwamba tunataka kuweka mambo wazi leo. Alafu ukienda kwa marafiki, hawa ni friend, unakuta wazee pale mbele wanakusalimia, wanakusalimia mara tatu, katika jina la Baba moja, jina la Mwana pili, jina la Roho Mtakatifu, unapatizwa unapatiwa jina. Hawa ni friend, marafiki. Ndio sasa tumekuja kwa sababu Biblia imesema ya kwamba ubatizo moja, na ndio walimu wako hapa kuweza kuweka mambo wazi, watufundishe ubatizo ni nini, na tukasema ya kwamba tunapoanza sasa mikutano yetu hatungependa mtu yeyote apoteshe masaa. Hiyo ndio kitu ambao kama wewe unajua kwamba unaongea sana kwa kanisa, usilete mambo ya kanisa hapa unapitisha watu. Kwa sababu kuna wachungaji wakienda kwa maombolezo kuliko wasike mtu wanaanza hadithi mpaka jioni, mpaka watu wanalalamika. Hapa inaenda na masaa. Kama ni dakika 20 umepatiwa, unahakikisha ya kwamba umeweza kutumia dakika yako 20 kikamilifu. Na dakika 20 inapofika wewe tayari unasema umemaliza, na kama uko umemaliza unakatishwa. Kwa hivyo unaangalia masaa yako vizuri, silaha zako unatumia kwa njia inayofaa. Masaa ni ya maana sana, kwa sababu utawashosha wanaosikia na utatuharibia wakati, kwa sababu bado tunaenda mahali pengine. Kwa hivyo singependa kupotesha nafasi, naona masaa imefika na walimu wako tayari, na mada ya leo ni ubatizo, na leo sijui ni upande gani itaanza. Jana walioanza ni upande wetu, leo ambao utapatia mchungaji mmoja aanze afundishe watu ubatizo wa kweli, alafu tutapatia dakika 15.
Peke yake. Na tuko na saa pale, ndugu yangu wako pale ambao ni anaangalia saa vizuri. Kwa hivyo dakika 15 ikiisha, basi masaa yako unastahili kusimamisha, unapatia mwingine, kwa sababu itakuwa 15 utaongezewa baadaye, na itakuwa ni vizuri sana. Kwa hivyo tutamkaribisha anayekuja sasa kuanza ubatizo, na saa inawekwa tayari, ndio sasa tuweze kuandamana na wewe uwe tayari kuandika, ndio uweze kujua ubatizo wa kweli namna gani. Kwa sababu juzi nilipokuwa nikiangalia, kuna pasta ametokea huko sehemu za Senegal, anaingia kwa drum mara tatu kwa drum ya maji, na baada ya kuingia ile drum anaanza kuwapatia watu ile maji yenye kwa drum. Sasa unashindwa ni ubatizo gani hii? Unakunywa maji yenye mtu ameogea? Hiyo makosa kubwa sana. Unaona sasa? Kwa hivyo ndugu zangu ndio wako hapa ili tuweze kuelimisha umma na pia tuweze kujua mambo sahihi, ndio tuweze kuwa na ubatizo moja, Bwana mmoja, Mungu mmoja. Kwa hivyo nakaribisha bila kupoteza nafasi anayeanza.
Namshukuru Mwenyezi Mungu kwa ajili ya nafasi nzuri ambayo ameweza kutupatia na tunawakaribisha sana nyote. Basi kwa sababu walikuwa wamesema dakika 15, lakini tunaona kwamba mada hii ya ubatizo ni mada nzuri, tutapeana dakika 20. Dakika 20 upande huu na dakika 20 upande huu. Baada ya dakika 20 kuisha, tutaenda 10 10 ya kufunja hoja. 10 10 zikiisha, tunaenda kwa kipindi cha maswali. Basi kwa sababu si ndio tulianza jana mada, naomba leo hii wenzetu waanza, alafu sisi kesho tena tutaanza. Sitakuwa hivyo, huo ndio utaratibu. Kesho sisi tutaanza, maana sisi tulianza jana, nyinyi leo hii mwanze. Mzee, panda kwa uwanja usalamie watu dakika 2, alafu sasa tukuhesabulie madakika.
Haya, na wasalimu wote katika jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Tumsifu Yesu Kristo daima na milele. Tumsifu Yesu Kristo, amina. Nataka munipe kitabu cha Luka 14:10. Luka 14:10. Luka 14:10.
Kitabu cha Luka 14 mstari wake ni wa 10.
14:10. Ndio.
Biblia Takatifu inasema 14:10.
Inasemaje?
Kwanza umepewa dakika 2 ya kuongea kabla hatujaanza muda wa 14:10.
Ndio. Yes.
Biblia Takatifu inasema hivi.
Yasemaje?
Inasema bali, inasema 14:10 Luka, bali ukialikwa nenda uketi mahali pa nyuma,
Yes. Yes. Uketi mahali pa nyuma,
ili ajapo yule aliyekualika akuambie, rafiki yangu, njoo huku mbele,
japo yule aliyekualika akwambie, rafiki yangu, njoo huku mbele.
na zaidi ndipo utakapokuwa na utukufu mbele ya watu wote walioketi pamoja nawe.
Ndio. Ndio. Kwa hivyo ukienda kwa wenyewe, usikimbilie kiti cha mbele, subiri wenyeji wenyewe waanze kila kitu, watakupa nafasi baadaye wakwambie kuja, songa sasa karibu na wewe, na ndivyo ufanye. Kwa hivyo kulingana na maandiko yale yanatuonya, sitaanza mpaka wenyewe waanze, baadaye wanialike. Karibu, asante. Maandiko matakatifu inasema. Kwa hivyo asante sana. Wasionijua kwa majina, naitwa William Baraka Kauka, nimeokoka, Yesu ni Bwana, na kanisa ni Mkatoliki. Kwa hivyo watu wanaosema Wakatoliki hawajui Yesu, leo ndio mtajua sisi ndio tunajua Yesu zaidi kuliko wengine, na ubatizo wetu ndio iko katika maandiko. Leo tutajifunza hiyo. Kwa hivyo wacha nipeane nafasi. Na kabla ya hiyo nimetembea na kikosi changu ya Sangina atataja jina lake, yeye ni nani?
Bwana asifiwe. Mimi nimeokoka, nashiriki kanisa la Pefa. Mimi nimetokea kaunti ya Vihiga, Na niko hapa. Unaona hiyo safari yote kutoka kaunti ya Vihiga kusafiri hiyo milima yote kufika hapa si kawaida. Hata sisi tunapatiza ubatizo tofauti. Sasa hapa lazima kitaeleweka ni nani anasema uongo na nani anasema ukweli, kwa sababu mimi nashiriki kanisa la Pentecostal na mimi ninaamini kanisa langu ndio liko right kabisa. So lazima leo kitaeleweka ni nani ndio nani. Naitwa Wycliffe, nimeokoka.
Wacha nipe kijana pia ataje tu jina.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Asifiwe tena.
Amen.
Mi naitwa Emmanuel Wabomba, nimeokoka, Yesu ni Bwana.
Kwa hivyo asante. Introduction, mmoja ameondoka, nadhani haka anarudi. Kwa hivyo Bwana awabariki. Karibu mwalimu. Mwalimu karibu.
Asante sana kwa sababu ya nafasi hii ambapo nasimama hapa. Nashukuru Mungu na najua kwamba masaa yangu yameanza, na mada ambayo nitakuwa nayo leo siku ya leo ni mada ya ubatizo. Na ubatizo kwanza, ubatizo ulianza na Yohana Mbatizaji alipokuwa akihubiri katika Yordani alipokuwa akihubiri. Na ubatizo kwanza, ili tuweze kujifunza ubatizo, kwanza ni lazima tuweze kuingia katika Biblia na ndio tuweze kujua ubatizo wa kweli ni gani. Na kabla sijaweza kuingia, ningependa kwanza nisomee kitabu cha Efeso mstari wake, Efeso 4 mstari wa 5. Twende kwanza hapo.
Waefeso 4 mstari wake ni wa 5.
5. Ndiyo.
Biblia inasema hivi: Bwana mmoja, imani moja, ubatizo mmoja.
Nasemaje? Bwana mmoja, imani moja. Asante sana. Kwa hivyo tumeweza kuelezea kwamba Bwana mmoja, imani moja, ubatizo mmoja. Kwa hivyo Biblia inajaribu kutuelezea ya kwamba ubatizo ni moja. Na kwa nini tunajifunza ubatizo? Ubatizo, Yesu alipokuwa akiondoka hapa duniani, kuna mambo ambayo alikuwa ameweza kuambia wanafunzi wa kwanza. Baada ya kuweza kuwaelimisha na kuwaacha waende wahubiri, kuna jambo ambalo alikuwa ameweza kuelezea. Hebu tusomee kitabu cha Mathayo 28 mstari wako wa 19. Soma.
Kitabu cha Mathayo.
28 mstari wako wa 29.
Nimefika hapo kwenyewe, inasema hivi.
Umefika pale?
Inasema 19.
Tupe maneno. Ndiyo.
Basi enendeni mkawafanye mataifa yote kuwa wanafunzi,
Basi enendeni mkawafanye mataifa yote kuwa wanafunzi,
mkiwabatiza kwa jina la Baba
mkiwabatiza katika jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu.
na Mwana na Roho Mtakatifu.
Kwa hivyo ina maana ya kwamba baada ya mwanadamu kumpokea Kristo na kuweza kumwamini Yesu na kufundishwa na kuwa mwanafunzi, kuna njia ya ubatizo, na hapo ndio shetani amesimama. Hapo ndio shetani amesimama akiharibu msingi huo. Lakini leo tunataka kuweka wazi tukijifunza kwa Yesu. Nataka nipatie Biblia kitabu cha Mathayo 28:29. Tupe andiko.
28 29.
Ndiyo.
Hapana.
11:29.
11:29.
Ndiyo.
Biblia Takatifu inasema hivi.
Yesu anasema namna gani?
11:29.
Ndiyo.
Nimefika pale, inasema hivi: jitieni nira yangu, kajifunze kwangu,
Soma. Ndiyo. Jitieni nira yangu, mjifunze kwangu, kwa kuwa mimi ni mpole.
kwa kuwa mimi ni mpole na mnyenyekevu wa moyo.
Kwa hivyo Yesu anasema tujifunze kwake,
Kwake, nanyi mtapata raha nafsini mwenu.
nanyi mtapata raha nafsini mwetu. Kwa hivyo tukitaka tusipotee, tunasemaga Yesu ndiye njia, kweli na uzima. Kwa hivyo tutajifunza kwa Yesu ubatizo wa kweli. Sasa nataka tuende moja kwa moja kwa Biblia, tutembee kwa Biblia, twende kitabu cha Mathayo 3 mstari wa 16 mpaka 19.
Biblia inasema hivi, Mathayo 3:16 hadi 19.
Ndiyo. Inasemaje?
Na Yesu alipokwisha kubatizwa,
Naye Yesu alipokwisha kubatizwa,
na Yesu alipokwisha kubatizwa, inasema wakati huo Yesu akaja kutoka Galilaya mpaka Yordani
anza 15. Ndiyo. Wakati huo Yesu akatoka Galilaya hadi Yordani kwa Yohana ili abatizwe.
kwa Yohana ili abatizwe. Lakini Yohana alitaka kumzuia akisema,
Yohana akakuja akataka kumzuia akisema,
mimi nahitaji kubatizwa na wewe,
mimi nahitaji kubatizwa na wewe, naye waja kwangu?
nao waja kwangu? Yesu akajibu akamwambia, kubali sasa, kwa kuwa ndiyo ipasavyo kutimiza haki yote,
Yesu akajibu akawaambia, kubali sasa, kwa maana ndiyo kutimiza nini?
haki yote.
Malizia andiko.
Basi akakubali.
Basi akakubali.
Na Yesu alipokwisha kubatizwa
Na Yesu alipokwisha kubatizwa, rudia andiko, akafanya nini?
akapanda
Akafanya nini?
kutoka majini.
Akapanda kutoka. Kwa hivyo haikukuwa maji ya bakuli.
Majini.
Wale ambao wananyunyuzia watu maji, hapo tumeona ya kwamba wakati Yesu alipokuwa amebatizwa akapanda juu ya maji, na maandiko imesema tunajifunza na Yesu. Hiyo ni point ya kwanza. Point ya pili, kwa nini tunaenda katika kitabu cha Yohana 3 nafikiri 23 anza 22.
Yohana
Ndio.
3:23 inasema hivi, kitabu cha Biblia kwenye kitabu cha Yohana 3:22 inasema, baada ya hayo Yesu na wanafunzi wake walikwenda mpaka nchi ya Uyahudi,
Sasa sikiza. Inasemaje? Ndio. Ndio. Ehe. Baada ya hayo Yesu na wanafunzi wake walienda mpaka nchi ya Uyahudi, akashinda huko pamoja nao akabatiza.
akashinda huko pamoja nao akabatiza. Yohana naye alikuwa akibatiza huko Ainoni.
Yohana naye. Kwa hivyo tumeweza kuona ya kwamba Yesu alibatiza wanafunzi wake. Malizia.
Yohana naye alikuwa anabatiza huko Ainoni
Yohana naye, Yohana alikuwa anabatiza huko ya Ainoni
karibu na Salimu, kwa sababu
karibu na Salimu, kwa sababu huko.
huko kulikuwa na maji tele.
Kwa hivyo tumeona ya kwamba hakuna ubatizo ambayo imeelezewa kwa Biblia ya sahani. Hakuna mahali ambapo imeelezewa bendera. Hakuna mahali imeelezewa kutoa kucha. Hakuna mahali ya kukunywa supu. Maandiko inasema ya kwamba Yohana ndiye alikuwa mwanzilishi, na ndio swali ambao ndauliza siku ya leo. Hebu enda kitabu cha Yohana 20 mstari wa 3, unasemaje?
20 Kitabu cha Yohana.
Ndiyo. Ndiyo.
Nimefika kwenye kitabu cha Yohana 20 mstari wake ni wa 3.
Inasema namna gani?
Biblia Takatifu pumzi ya Mungu inasema, basi Petro akatoka na yule mwanafunzi mwingine akashika njia kwenda kaburini.
Ndiyo. Basi Petro akatoka. Ndiyo. 20 mstari wa 3.
Ni kwa ine inasema hivi, wakaenda mbio wote wawili, na yule mwanafunzi mwingine akaenda mbio upesi kuliko Petro, akawa kwanza kufika kaburini.
Soma 4. Ndiyo. Ndiyo. Aha. Ndiyo. Aha. Endelea.
Inaendelea.
Ndiyo.
Akainama akachungulia, akaona
Ndiyo.
vitambaa vya sanda vimelala, lakini hakuingia.
Ndiyo. Hadi Luka 23, samahani.
Kitabu cha Luka 20 mstari wa 3.
Soma. Ndiyo.
Biblia Takatifu inasema kwenye kitabu cha Luka 20 mstari wa 3, akajibu akawaambia, nami ninawauliza ninyi neno moja,
Inasemaje? Ndiyo. Akajibu akawaambia, ninawauliza nini neno moja.
niambieni, ubatizo wa Yohana, je, ulitoka mbinguni au kwa wanadamu?
Niambieni, ubatizo ya Yohana. Yeah. Kwa hivyo swali ambayo ndauliza na swali ambayo ndajibiwa, je, ubatizo wa Yohana ilitoka mbinguni ama ilitoka wanadamu? Ama ilitoka kwa wanadamu? Kwa wale ambao watakanusha, ambao watakuja kusema ya kwamba ubatizo wa Yohana haikuwa ya ukweli. Kwanza, ni kwa nini watu wanabatizwa? Hiyo ndio swali. Jambo ambalo ubatizo una maana gani? Biblia iko na majibu. Hebu soma kitabu cha Wakolosai 2:13.
Wakolosai 2.
Usikie
Wakolosai 2 nianzie 12 mwalimu.
ndiyo anzia 12.
Biblia Takatifu pumzi ya Mungu inasema, mkazikwa pamoja naye
Inasemaje? Mkazikwa pamoja naye.
katika ubatizo,
Kwa hivyo mtu anapobatizwa kwa maji huwa anazikwa, na katika huo.
na katika huo mkafufuliwa naye
Kwa hivyo maana ya ubatizwa ni kuzikwa na kufufuliwa na kuziamini nguvu za Mungu.
na kufufuka na kuziamini nguvu za Mungu.
Kwa hivyo ubatizo wa kweli, ama mtu anapozikwa huwa anazikwa mwili yote. Hapa tu juzi ndio Maumau walizika watu. Kuna watu ambao walipigania Maumau. Kuna mtu mwenye alizikwa na akaachwa kichwa. Hiyo mtu hakuzikwa kwa sababu unapoenda unaona kichwa. Na ndiposa kwa ubatizo mtu ambaye anabatizwa anazikwa, anazikwa ndani ya maji.
Anafufuka pamoja na Kristo. Kwa hivyo ubatizo imefananishwa na kuzikwa. Hiyo ndio maana ya kubatizwa. Na wale wote ambao walikuwa wakishatoka ndani ya maji wanapokea Roho Mtakatifu kama vile Yesu tumeweza kusoma na tutasoma wengine. Sasa tupatie andiko ingine ya kuonyesha ya kwamba tunazikwa, sio maji kidogo ya sahani. Hapana. Kuna wahubiri ambao watafungwa, serikali ya mbinguni itawafunga kosa la jinai kwa sababu walifanya kinyume na neno la Mungu. Walitumia utaratibu ambao haiko kwa Biblia katika njia ya ubatizo. Na ndiposa ukirudi kitabu cha Warumi 6 mstari wake wa 2, Yesu inasemaje?
Inasema mstari wake ni wa 3, inasema amfahamu ya kuwa sisi zote tulibatizwa katika Kristo Yesu.
Ndiyo. Soma. Amfahamu ya kuwa sisi zote tulibatizwa katika Kristo Yesu.
Inasema katika Kristo Yesu tulibatizwa katika mauti yake,
Ndiyo. Katika Kristo Yesu tulibatizwa katika mauti yake.
basi tulizikwa pamoja naye
Basi kwa hivyo tulizikwa pamoja naye kwa njia ya nini?
kwa njia ya ubatizo.
Kwa hivyo ubatizo ni kuzikwa pamoja na Kristo na sio kwa maji ndogo ya karai ama ya kunyunyuzia. Unajua mimi nilipokuwa shule nilifunzwa irrigation ni kunyunyuzia mtu maji. Hiyo sio ubatizo wa kweli. Hatunakuta ya kwamba mtu anachukua kabakuli, anakuweka maji, anakunyunyuza huku akisema kwa jina la Baba, la Mwana na Roho Mtakatifu. Hiyo sio ubatizo wa kweli. Na ni kwa nini tunajifunza ubatizo? Kwa sababu wengine wanasema ya kwamba ubatizo haina maana, maana ni umpokee Yesu. Nataka nikuonyeshe ubatizo uko na maana mkubwa. Hebu nipatie andiko la Yohana 3, Yohana 3 mstari wake wa 2.
Yohana 3.
Anzia 1.
Yohana 3 mstari wake ni wa kwanza.
Anzia hapo ndo tuende pole pole.
Biblia Takatifu, kitabu cha Mwenyezi Mungu isiyokuwa na shaka ndani yake, inasema basi palikuwa na mtu mmoja
Na mniangalie masaa yangu. Ndio. Semaje? Basi palikuwa na mtu mmoja wa Mafarisayo, ni jina lake alikuwa anaitwa Nikodemo, mkuu wa Wayahudi.
wa Mafarisayo, jina lake Nikodemo, mkuu wa Wayahudi. Huyo alimjia usiku
Huyo, yaani huyu mjamaa alikuwa anamjia usiku, akamwambia Rabi,
akamwambia, Rabi, najua ya kuwa huu mwalimu umetoka kwa Mungu, kwa maana hakuna mtu awezaye kufanya ishara hizi uzifanyazo wewe isipokuwa Mungu yu pamoja naye.
ndio, ndio usifanyazo wewe. Endelea.
Yesu akajibu akamwambia, amin amin nakuambia,
Ndio. Amini amini nakuambia,
mtu asipozaliwa mara ya pili
mtu asipozaliwa mara ya pili
hawezi kuona ufalme wa Mungu.
hawezi kuona ufalme wa Mungu. Endelea.
Nikodemo akajibu akamwambia, awezaje mtu kuzaliwa katika haki akiwa mzee?
Ndio. Ndio.
Aweza kuingia tumboni mwa mamaye mara ya pili akazaliwa?
Ndio.
Yesu akajibu akamwambia, amin amin nakuambia, mtu asipozaliwa kwa maji na kwa Roho hawezi kuingia katika ufalme wa Mungu.
Akamwambia nini? Amini amini nakuambia, mtu asipozaliwa kwa maji na kwa Roho. Asante sana. Kwa hivyo hapo tunajifunza kuhusu Nikodemo. Nikodemo alikuwa ni mwalimu wa dini na alikuwa anaenda kwa Yesu usiku ili asije akatengwa na sinagogi. Na alipoenda kwa Yesu alimwambia Yesu, mambo ambayo unafanya mtu hawezi fanya kama hajatumwa na Mungu. Yesu akabadilisha mafunzo, akasema, amini amini nakuambia, mtu asipozaliwa mara ya pili hawezi kuingia katika ufalme wa mbinguni. Mara ya kwanza unazaliwa na baba na mama. Mara ya pili Nikodemo ameambia kwamba usipozaliwa na maji na Roho hauwezi kuingia katika ufalme wa mbinguni. Hiyo huwezi ingia. Hiyo sio guesswork, hiyo ni mambo ya kweli. Usipozaliwa na maji, na ndio kwa njia ya ubatizo. Roho ni neno la Mungu. Ndiposa ukisoma andiko ingine ninapoongezea kitabu cha Waefeso 5 mstari wake wa 26.
Waefeso 5 inasema, Waefeso 5:26, nimefika kwenyewe.
Inasemaje? Ndiyo, 26. Inasemaje? Ndiyo. Umefika pale.
Inasema, ili kusudi alitakasa na kulisafisha kwa maji
Tupe habari. Ili kusudi alitakase na kusafisha kwa maji, ati maji na nini?
katika neno na neno.
Kwa hivyo maji iko na maana katika mpango wa wokovu. Na ndiposa Yesu alipodungwa kwenye umbavu, kuna mambo mawili ilitoka. Ya kwanza ni maji na damu.
Ina maana ya kwamba maji ni ya maana sana katika njia ya ubatizo, na huwezi ruka hii. Hii huwezi ruka. Nani anastahili kubatizwa? Saa hizi katika ulimwengu wa leo kuna watu ambao walibatizwa wakiwa watoto, walikukosea sana na wewe hujui. Huwa mtoto hapatizwi. Kama ulibatizwa ukiwa mdogo, walikufanyia makosa makubwa, na mhubiri huyo anastahili kufungwa maisha katika ufalme wa mbinguni kwa sababu alikukosea. Watoto wadogo, hebu soma katika maandiko hayo katika kitabu cha Mathayo 16, 19, 13.
19:13.
Watoto huwa wanafanywa nini? Biblia inaelezea, lakini unakuta watoto wadogo wanabatizwa. Hiyo ni makosa kubwa sana.
19 19:13.
Ndiyo.
Ndipo akaletewa watoto wadogo,
Ndipo akaletea watoto wadogo.
akaweka mikono yao juu yao,
Kwa hivyo watoto wadogo huwa wanawekwa mikono.
akawaombea.
Ndiyo.
Wanafunzi wakataka wanafunzi.
Kwa hivyo fika pale tunaona ya kwamba watoto wadogo huwa hawapatizwi, na tunakuta ya kwamba kanisa ambayo ifuati mafundisho ya Kristo ndio inapatiza watoto wadogo na inapatiza watu wadogo. Hata wengine wetu hapa walipatizwa wakiwa wadogo, hawajui chochote. Maandiko inasema anayestahili kupatizwa, soma kitabu cha Marko 16 na mniambie masaa. Dakika ngapi?
Bado dakika 6.
6. Asante, barikiwa. Hiyo ndio mambo wazi.
Marko 16:16.
Marko ndiyo
Marko 16:16.
inasemaje?
Biblia ya kitabu cha Mungu
Nani anastahili kubatizwa? Ndiyo inasemaje?
inasema hivi: aaminie na kubatizwa na kubatizwa.
Aaminie, aaminie. Kwa hivyo tunaona hapa ya kwamba watoto wadogo huwa hawapatizwi. Ni makosa kubwa sana kenye inafanyika ndani ya kanisa. Watoto wadogo huwa wanaekelewa mikono, lakini kwa sababu kanisa iliwacha neno la Mungu na ikaingiza maagizo yake, ndio nakuta pia watoto wanapatizwa. Makosa kubwa sana. Na ndio Biblia imeweza kuweka vizuri sana, ikasema ya kwamba anayeamini ndio anapatizwa, kwa sababu mtu anaingishwa ndani ya maji anakufa. Na unaona Yesu alipatizwa akiwa na miaka 30. Wewe unafikiri kwa nini hakupatizwa akiwa kidogo? Lakini alipofikisha miaka 12 alipelekwa kwa hekalu akaekelewa mikono na wazee, akapokea baraka. Lakini kwa sasa ndio unaona ya kwamba katika ulimwengu wa leo wanapatiza mpaka watoto wadogo. Makosa kubwa na makosa ambayo haistahili kutajwa katika neno la Mungu. Hiyo ni makosa. Na tunapoendelea, nataka nionyeshe pia ubatizo ni wa maji mengi, sio maji madogo. Nipatie andiko la Matendo ya Mitume 8 mstari wake wa 35. Nataka tuende kwa upesi kwa sababu ya nafasi, niokoe masaa yangu.
Matendo ya Mitume 8 mstari wake ni wa 35.
Ndio. Ndio.
Biblia Takatifu inasema hivi,
Nataka tuone mtu mwenye aliamini alikuwa ni Mkushi, jinsi alipatizwa, kama alipatizwa kwa maji ya karai, kama aliruka bendera, kama alitolewa kucha, kama alikunywa supu, kama alisalimiwa. Hiyo yote hakuna kwa Biblia. Maandiko inasema ya kwamba ubatizo ni moja. Soma.
inasema hivi, inasema Filipo akafunua kinywa chake,
Ndio. Ehe. Filipo akafunua kinywa chake,
naye akaanza kwa andiko lilo
naye akaanza kwa maandiko hilo,
akahubiri habari ya Yesu,
akahubiri habari ya Yesu.
akahubiri habari njema ya Yesu.
Akahubiri habari njema ya Yesu.
Wakawa wanaendelea njiani,
Wakawa wanaendelea njiani,
wakafika mahali penye maji.
wakafika mahali penye maji.
Yule towashi akasema, tazama maji haya, ni nini kinachonizuia nisipatizwe?
Yule towashi akasema, tazama maji haya, ni nini kinazuia nisipatizwe?
Ndipo Filipo akajibu
Ndipo Filipo akajibu, ndiyo.
inasema hivi, Filipo akasema, ukiamini kwa moyo wako wote
Ehe. Filipo akasema, ukiamini kwa moyo wako wote inawezekana.
unawezekana. Akajibu akanena, naamini ya kwamba Yesu Kristo ndiye mwana wa Mungu.
Akajibu akanena, ndiyo, naamini ya kwamba Yesu Kristo ndiye mwana wa Mungu. Malizia andiko.
Akaamuru lile gari lisimame, wakateremka wote wawili majini,
Akaamuru ile gari lisimame, wakateremka wote wawili majini, Filipo na ule towashi, naye akampatiza.
Filipo na yule towashi, naye akambatiza. Kisha walipopanda kutoka majini,
Kisha walipopanda kutoka majini, Roho ya Bwana ikafanya nini?
Roho ya Bwana ikamuinua, ikamnyakua Filipo.
Ikamnyakua Filipo. Kwa hivyo tunaona ya kwamba walipanda ndani ya maji, sio kwa sahani ama bakuli. Unaanza kunyunyuzia watu maji pale, kwani watu wamekuwa mboga?
Hapana, makosa. Hiyo Biblia haifundishi. Na ndio tunapomalizia andiko ambalo natoa ya mwisho kabisa. Sasa nikiongojea nisikie ubatizo wa kunyunyuzia watu, hebu nipatie andiko la Marko 10:38. Yesu anasema nini?
Marko 10:38.
Ndiyo.
Biblia Takatifu inasema hivi.
Ndiyo.
Kwenye kitabu cha Marko 10:38 inasema, Yesu akawaambia, hamjui mnaloliomba.
Ehe. Ndiyo. Yesu akawaambia, hamjui mnaloliomba.
Waweza kunywa kikombe ninywacho mimi,
Mwaweza kunywa kikombe ninyweo mimi,
au ubatizo nipatizao mimi?
au ubatizo nibatizao mimi?
Wakamwambia, twaweza.
Wakamwambia, twaweza.
Yesu akajibu akawaambia, kikombe ninywacho mimi mtakinywea, na ubatizo nipatizao mimi
Yesu akajibu nini? Ndiyo, mtakinywea. Ubatizo nibatizao mimi. Kwa hivyo tunaona ya kwamba Yesu anasema ile ubatizo ambayo alipatizwa ndiyo mtapatizwa.
mtapatizwa.
Na narudia katika ile andiko inasema ya kwamba Yesu anasema njooni kwangu nyinyi nyote wenye kulemewa na mzigo mzito, nami nitawapumzisha. Jitieni nira yangu mkajifunze kwangu, sio kwa kanisa. Ukijifunza kwa kanisa utapotea, utapotea ukiwa ndani ya kanisa.
Muda wako umeisha.
Na muda wangu umeisha, naheshimu sana. Karibu, asanteni sana.
Sasa ni wakati wa mzee.
Asante sana kwa mwalimu ambaye ametufundisha. Nimemsikiza sana mambo ya majini, lakini tanga aanze kuhubiri mpaka mwisho sijaona neno tumbukiza. Neno tumbukiza halijatokea ndani yale mafundisho yake yote. Neno tumbukiza sijaliona, wala neno immersion kwa Kiingereza sijaiona. Nimesikia tu aliteremka mara akapanda. Na mimi nataka kuuliza, ikiwa mimi niko hapa juu na mimi nikiwa hapa juu na nikitoka hapa juu niteremke chini, je, nimeanguka? Sijaanguka. Wacha tuanze ubatizo sasa. Tuanze kitabu cha Marko 1.
Marko 1.
Marko 1. Msomaji tafadhali utanishikia hiyo.
Marko 1.
Marko 1 anzia 4 mpaka 5.
Biblia Takatifu inasema kwenye kitabu cha Marko 1, nianzie ngapi?
Inasemaje? Ndio. Anzia 4 mpaka 5.
Yohana alitokea akibatiza nyikani
Yohana alitokea akibatiza nyikani
na kuhubiri ubatizo wa toba liletalo ondoleo la dhambi.
na kuhubiri ubatizo wa toba linaloondoa dhambi.
Wakamwendea nchi yote ya Uyahudi
Wakamwendea nchi yote ya Uyahudi na Yerusalemu yote, wakabatizwa
na Yerusalemu wote, wakabatizwa katika mto wa Yordani
katika mto wa Jordani.
wakiungama dhambi zao.
Oh, Biblia inatuambia ubatizo wa Yohana hukubatiza kwa jina lolote, bali alibatiza kwa toba linaloondoa dhambi ya mwanadamu. Je, Yohana alikuwa anabuni mambo yake ama alikuwa anatumia maandiko matakatifu akileta ubatizo wake? Kitabu cha Luka 16:16
Kitabu cha Luka 16:16 inasema hivi 16:16,
ndiyo inasemaje? Yes.
Torati ya manabii,
Soma vizuri msomaji.
Torati na manabii vilikuwamo mpaka Yohana.
Vilikuwako mpaka Yohana, Torati na manabii. Vile Yohana alikuwa anahubiri, alihubiri Torati na vitabu vya manabii. Endelea.
Tangu wakati huo habari njema ya ufalme wa Mungu
Tangu wakati huo, habari njema ya ufalme wa Mungu hutangazwa.
hutangazwa, na kila mtu ajiingizaye kwa nguvu Sikiza kwa nguvu.
Yes. Biblia inasema habari za Yohana, Yohana alihubiri ubatizo wa toba linaloondoa dhambi akitumia Torati na vitabu vya manabii. Hebu tuangalie kitabu cha Torati kinasemaje kuondoa dhambi. Na mnafaa kujua ya kwamba Nabii Yohana hakuwa anaishi kwa nyumba ya mtu. Nabii Yohana hakuvaa suti na tai kama si vile tunavaa. Nabii Yohana alipokuwa rika ya kijana, Roho alimpeleka msituni, hakuwa anaishi na watu. Kwa hivyo alipoanza ministry yake, alienda mahali watu wanaoga, wanachota maji, wanaosha, na akaanzia hapo ministry yake. Kwa hivyo yeye alitumia Torati. Torati inasema namna gani? Kulingana na vile Biblia inasema. Kitabu cha Hesabu 8:7, alihubiri ubatizo wa toba linaloondoa dhambi akitumia Torati na vitabu vya manabii.
8:7 kitabu cha Hesabu inasema hivi: naye utafanyia mambo haya ili kuwatakasa,
Ndio inasemaje? Nawe utawafanyia mambo haya ili kuwatakasa.
nyunyiza juu yao maji yatakasayo dhambi,
Oh, hadi
nyunyuza juu yao maji yatakasayo dhambi,
Biblia inasema anyunyize juu yao maji inayotakasa dhambi. Watu wakisha ungama dhambi zao, Biblia imesema vizuri, alitumia maji ya kunyunyiza, na alipowanyunyiza dhambi zinaondoka. Kwa hivyo Yohana hakuja na kufanya mambo yake, alitumia Torati na vitabu vya manabii, vile Biblia inasema. Nami nataka nyinyi mtakaposimama, nanyi mulete neno, walipoteremka maji wakaanguka ndani, wakazama, wakatumbukizwa. Ama Kiingereza immerse. Biblia inasema walinyunyiziwa maji yanayotakasa dhambi, hawakutumbukia. Hata walipoteremka majini, walisimama ndani ya maji, hawakuanguka ndani ya maji. Kitabu gani kinasema hivyo? Wacha tuangalie Matendo ya Mitume 20, Matendo ya Mitume 22. Wacha Biblia iseme, sio mimi ninasema. Maana Torati, Yohana alitumia Torati ya manabii 22:15 na 16 inasemaje?
kwa maana utakuwa shahidi wake kwa watu wote
Biblia inasema mtu anayemwamini Kristo atakuwa shahidi wa Kristo kwa watu wote. Endelea.
wa mambo hayo uliyeona na kuyasikia.
Kwa mambo hayo yale uliyosikia na kuyaona, ukiona
Basi sasa unakawilia nini?
sasa unakawilia nini?
Simama, ubatizwe,
Simama. Ukiteremka ndani ya maji, simama, ubatizwe, unyunyize, ukaoshwe dhambi zako.
ukaoshwe dhambi zako, ukiliitia jina lake.
Amina. Biblia imesema unapoteremka ndani ya maji, simama, watote maji wakumiminie. Hivyo ndivyo Biblia inavyosema. Sasa neno tumbukiza mlitoa wapi? Na hiyo Biblia inasema usiongeze, usipunguze. Biblia inasema usiongeze, usipunguze. Sasa hili neno tumbukiza mlitoa wapi? Maana Biblia inasema unapotakaswa dhambi zako inatakiwa usimame ndani ya maji, wakunyunyizie maji ili dhambi zako ziondolewe. Sasa hii tumbukiza mlitoa wapi? Maana hakuna katika maandiko. Neno ubatizo maana yake ni nini? Yenyewe imetafsiri maana yake kutakasika dhambi zako. Kwa hivyo ndugu zangu wapendwa, Lazima tuende na maandiko matakatifu. Kitabu cha Yohana 3, Yohana 3:5. Msomaji,
Kitabu ni cha Yohana 3:5.
3:5 inasemaje?
3:5 inasema hivi.
Yes. Inasemaje?
Yesu akajibu, amini amini nakuambia, mtu asipozaliwa kwa maji na kwa Roho hawezi kuingia katika ufalme wa Mungu.
Yesu akajibu, amini amini nakwambia. Yes. Biblia imesema huyu mtumishi wa Mungu ambaye anaitwa Nicodemus alipomwendea kumwendea Yesu, Biblia inasema Yesu akamwambia usipozaliwa. Sasa hili neno kuzaliwa ndio watu wakatafsiri, si mwana mtoto anakuwa kwa tumbo, sana toka ndani anakuka, lakini sivyo. Niangalilie hiyo andiko, hebu angalia reference hapo chini inatupeleka wapi? Yohana 3:5. Biblia yenyewe inajifafanua tu, maana alihubiri Torati na vitabu vya manabii. Ezekieli 36:25. Siko hivyo mwalimu?
Iko hivyo kabisa.
Kabisa. Hebu tusikie.
Ndiyo. Nami nitawanyunyuzia maji safi,
Oh, Biblia inasema atawafanyia nini?
nitawanyunyuzia maji safi,
Atawanyunyizia maji safi, nanyi mutakuwa safi.
nanyi mtakuwa safi. Nitawatakaseni na uchafu wenu wote na vinyago vyenu vyote.
Yes, ndio. Endelea.
Nami nitawapa ninyi moyo mpya,
Ndio. Atawapa moyo mpya, nani
nami nitatia roho mpya ndani yenu,
nitatoa roho mpya ndani yenu, nani
nami nitatoa moyo wa jiwe uliomo ndani ya mwili wenu,
ile moyo jiwe ngumu ambao hata mumepewa na wachungaji ambao wanasema tumbukiza itaondolewa. Endelea.
nami nitawapa moyo wa nyama.
Yes. Naye atatupa moyo wa nyama. Endelea.
That is 26. Nami nitawapa ninyi moyo mpya,
Yes. Naye atatupa moyo mpya,
nami nitatia roho mpya ndani yenu,
naye atawajilia roho mpya ambao Roho Mtakatifu aingie ndani yetu,
nami nitatoa moyo wa jiwe uliomo ndani ya mwili wenu,
na ile roho ya jiwe hiyo itaondolewa,
nami nitawapa moyo wa nyama.
atatupa moyo wa nyama. Kamilisha.
Inaendelea kusema hivi, nami nitatia roho yangu ndani yenu na kuwaendesha katika sheria zangu.
Yes. Ndio. Okay, Biblia inasema yule roho akija kuja juu yako ndivyo atakuendesha katika sheria za Bwana. Watu wana mioyo migumu, hawawezi kukubali maandiko inasema, kwa sababu ile roho ya jiwe iko ndani ya mioyo yao. Ule moyo ambao neno linasema nyunyiza, na wao wanasema tumbukiza. Tukiuliza tumbukiza katika maandiko iko wapi? Hakuna. Biblia inasema ili utakasike dhambi, ili uache dhambi zako, ili uwe kiumbe kipya, unafaa kunyunyiziwa maji yatakasayo dhambi. Kitabu cha nabii Isaya, maana Yohana alihubiri habari za manabii. Isaya 44:3-5 inasemaje? Yes, ndio inasemaje?
4:3 inasema hivi, kwa maana nitamimina maji juu yake aliye na kiu,
Kwa maana ile maji ya kumiminwa itamiminwa juu yako, mtu ambao una kiu ya kumtafuta Bwana.
na vijito vya maji juu ya mahali pakavu.
Ndio,
Nitamwaga roho yangu juu ya wazao wako,
na Roho wa Bwana atawajilia juu ya wazao wale umewazaa kiroho.
na baraka yangu juu ya utakaozaa.
Nao watoto utakao wazaa kiroho, Bwana atawaachilia roho juu yake. Endelea.
Inaendelea kusema hivi, nao watokea katika manyazi
Ndio. Yes. Watatokea katika manyasi.
kama mierebi karibu na mifereji ya maji.
Ndio, ndio.
Mmoja atasema mimi ni Bwana, na mwingine atajiita kuwa jina la Yakobo.
Mmoja atasema mimi ni wa Bwana. Vizuri. Soma vizuri msomaji haya hiyo.
Mmoja atasema mimi ni wa Bwana,
Mimi ni wa Bwana Yesu.
na mwingine atajiita kwa jina la Yakobo,
Na mwingine atajiita kwa jina la Yakobo.
na mwingine Ataandikwa juu ya mikono wake, kwa maana na kujiita kwa jina la Israeli.
Na mwingine Ndio. Yes. Si mumeona hata Israeli iko jaluo ngine tunakujiwanga naye hapa ameandika Israeli. Kwa sababu hiyo ni unabii, lazima itimie. Kwa hivyo ndugu zangu, vile maandiko yanasema neno tumbukiza mumeingiza. Kitabu cha Isaya 34:16 inasemaje?
34:16 kitabu cha Isaia.
Inasemaje?
Inasema hivi: tafuteni katika kitabu cha Bwana mukasome,
Ndio. Tafuteni lolote unalotufundisha ndugu yangu, tafuta ndani ya kitabu cha Bwana tukasome. Neno tumbukiza.
hapana katika hao wote
Hakuna yoyote
atakayekosa kuwapo,
atakayekosa kuwapo.
hapana mmoja atakayekosa mwenzake,
Hapana mmoja atakayekosa mwenzake, kwa
kwa maana kinywa changu kimeamuru
maana kinywa cha Bwana ndiyo kinaamuru na roho ya Bwana inatukusanya.
na roho yake imewakusanya.
Kwa hivyo roho ya Bwana ambaye ametukusanya hii kutuambia tuende tutumbukie, amesema tunyunyizwe. Maandiko matakatifu vile imesema ili dhambi zako ziondolewe. Na sisi tukaanza kukeusa, tukasema maana kuzikwa na kufa. Warumi 6:3
Warumi 6:3.
6:3 ambao watu kupotelea hapo.
Warumi 6:3 imefika.
6:3 Unafika inasemaje?
Inasema hivi: Amfahamu ya kuwa sisi zote tulibatizwa katika Kristo Yesu, tulibatizwa kwa mauti yake.
Ndio, yes. Biblia verse 3 ndio nataka kwanza.
Basi hamfahamu ya kuwa sisi zote tulibatizwa katika Kristo Yesu, tulibatizwa katika mauti yake.
Ndio, ndio. Biblia inauliza swali, hamjui ya kwamba wakati wewe ulibatizwa, ulibatizwa katika mauti ya Yesu, hukubatizwa katika mto wa Jordan, ulibatizwa ubatizo wa mauti ya Kristo Yesu ambaye inatoka kwa mwili wake mwenyewe. Na juu ya mwili wa Kristo, jamaa ameuliza, kuna kipindi cha kuulizwa utapewa nafasi. Kwa hivyo juu ya mwili wa Kristo nini ilitoka juu yake? 19 19 Yohana 34.
19 kitabu ni cha Yohana.
Ndio,
Yohana 19:34.
ndio,
Nimefika pale. Inasema hivi: lakini askari mmoja hapo alimchoma umbafu kwa mkuki, na mara ikatoka damu na maji.
ndio. Inasemaje? Ndio, ndio, ndio. Ikatoka damu na maji. Yeye alipotungwa mkuki akatoka damu na maji. Maji ni ya kututakasa dhambi zetu na damu ya kufanya upatanisho. Yeye ndiye anaitwa Pasaka wetu wa leo, ambaye alichinjwa ili atupatanishe sisi na Mungu, na maji yake yaliyotoka kwa mwili wake, ambao kitabu hicho kimesema, hamjui ya kwamba sisi tuliobatizwa katika Kristo Yesu tulibatizwa katika mauti yake? Maana katika mauti yake ndiyo ilitoka damu na maji, na katika mauti yake ndiye akatupatanisha na Mungu na tukapata msamaha wa dhambi. Na ndani yake ndio naona tuna Roho Mtakatifu anapobatizwa ubatizo. Maana wote waliobatizwa kwa Yohana hawakupokea Roho Mtakatifu, lakini Yesu Kristo peke yake kubatizwa wa Yohana alishuka kuweka saini ya kwamba Kristo ndio mdosi hata wa Yohana. Kwa hivyo mauti yake ndiyo sisi tunapata, na ndio naona tunanyunyiza maji kwa sababu ya kutoka kwa mwili wa Kristo mwenyewe.
Una dakika 3.
Mebaki na tatu. Hizo ni mzuri sana.
Iko sawa. Umechukua watu, si ndio?
Ni kama ine hivi. Sawa? Tuangalie kitabu cha mwisho. Hata kama itabaki nitaongezewa baadaye.
Kitabu cha Petro wa kwanza
Kitabu cha Petro wa kwanza,
3.
Petro wa kwanza 3.
Ubatizo wetu unatoka kwa mauti ya Kristo Yesu. Wacha tuione.
Petro wa kwanza 3 ngapi?
Petro wa kwanza 3:10 kuanzia 18 mpaka 21. Inasemaje?
Kuanzia 10.
Anzia 18.
18 nasema hivi. Haya, kwa maana Kristo naye aliteswa mara moja kwa ajili ya dhambi,
Ehe. Kwa maana Kristo aliteswa mara moja kwa ajili ya dhambi.
mwenye haki kwa ajili ya hao wasio haki,
Kwa hiyo yeye mwenye haki akateswa kwa sisi ambao sio wenye haki, ili atulete kwa Mungu.
ili atulete kwa Mungu. Mwili wake ukauawa,
Na mwili wake akawawa,
bali roho yake akauishwa,
na mwili wake roho yake ikahuishwa ikawa na uzima.
ambao kwa hiyo aliwaendea roho waliokaa kifungoni,
Kwa hiyo akawaendea roho waliokaa kifungoni, akahubiri
akahubiri watu wasiotii hapo zamani,
watu wasiotii hapo zamani,
uvumilivu wa Mungu ulipokuwa ukingoja
uvumilivu wa Mungu ulipokuwa ukingoja siku za Nuhu,
siku za Nuhu, safina ilipokuwa ikitengenezwa,
ambao safina ilipokuwa ikitengenezwa, ndio ambao ndani yake watu wachache, yani watu wanane waliokoka kwa maji.
ambapo ndani yake wachache, yani watu 8 waliokoka kwa maji.
Malizia 21.
20. Mfano wa mambo haya
Mfano wa mambo hayo ni ubatizo.
ni ubatizo unaowaokoa ninyi pia siku hizi.
Ehe, Biblia inasema kama vile mvua ilinyesha wakati wa Nuhu ikaokoa watu wanane, wakaokoka watu wanane peke yake. Mfano wa ubatizo huo, kama vile mvua ilinyesha na ndivyo namiminiwa maji, unanywakiwa maji ili ufanye nini? Ili upate kuokoka. Huo ndio ubatizo peke yake inayoleta wokovu. Kwa hivyo ndugu yangu, utauliza swali, usijali.
Muda
Kwa hivyo ndugu zangu, nimekwisha.
wako umekwisha. Umekwisha.
Asante, nimeshukuru.
Sasa tuko na madakika ngapi? Nafikiri tuko na madakika chache upande huu mwingine. 10 10.
Dakika ni 10 10.
Dakika ni 10 10. Sasa tusikie waeke mambo wazi mahali ambapo labda kumeenda chenga. Kwa hivyo dakika 10.
Dakika ni 10 10.
Haya, Bwana Yesu asifiwe sana. Wasifiwe sana wapendwa wote. Namshukuru Mungu. Na pia mmemsikiliza huyu mzee. Mmemsikiliza vizuri eh? Watu kama hawa Yesu aliwaambia hivi, 22:29 Mathayo. Sikia vile Yesu aliwaambia. Unaona watu kama hawa?
22:29 kitabu cha Mathayo.
Ndiyo.
Yesu akajibu
Yesu akajibu watu kama hawa.
akawaambia, mwapotea kwa kuwa hamjui maandiko.
Akawaambiaje? Kwa kuwa unaona hawa wanapotea kwa kuwa hajui nini?
Maandiko.
Kwanza ninaanza na andiko yenye alianza. Ametoa kitabu cha Ezekieli, usikie vile amepotosha. Ezekieli 36:26, sikie vile amepotosha andiko hiyo. Atunyunyuzie maji. Tena hiyo ya kunyunyuzia si mtu ndiye anafanya. Soma andiko
Kitabu cha Ezekieli,
36:26.
nami nitawanyunyuzia maji safi.
Nami nani anasema?
Mungu,
Mungu ndiye anasema atatunyunyuzia nini?
maji safi, sio moto, sio moto.
Si mtu. Si mtu. Ni nani ananyunyuzia?
Mungu.
Amaliza chini.
Inaendelea kusema ya hivi, nami nitatia roho mpya ndani yenu.
Ndiyo. Nani ndiye anatia roho mpya?
Mungu, sio mtu,
Si nani? Kumbe mtu atie roho mpya ndani ya Mungu, lakini mwenye anatia roho mpya ndani ya mtu ni nani?
ya mtu. Mungu.
Alafu yeye akasema ati ubatizo ni kunyunyuzia maji. Unajua mafadha wa Catholic wananyunyuzianga watu maji. Na kunyunyuzia maji chenye Mungu anasema si mtu ndiye anafanya. Chenye mtu anafanya, mimi nauliza Biblia. Chenye mtu anafanya ni gani? Mwalimu wangu, chukua kitabu cha Mathayo 3:16, soma usikie.
Ndio. 3:16 kitabu cha Mathayo 3:16
Yohana alikuwa mtu. Tuulize, alimnyunyuzia Yesu maji? Soma andiko.
inasema hivi, naye Yesu alipokwisha kubatizwa,
Inasemaje? Yesu alipokwisha kubatizwa na Yohana,
mara akapanda kutoka majini, akapanda kutoka majini, Akapanda kutoka majini.
atakafanyaje? Atakafanyaje? Mtu akiwa ndani ya shimo akapanda kutoka ndani ya shimo, alikuwa ndani ya nini?
Alikuwa ndani ya shimo
Mtu akipanda kutoka kwenye milima alikuwa juu ya nini?
ya mlima,
Na Yesu alipanda kutoka ndani ya maji, alikuwa ndani ya nini?
ndani ya maji.
Sasa tunauliza tena, akaja akasema ubatizo ni wa kuondoa dhambi. Hiyo ni mambo ya Katoliki, si mambo ya Biblia. Ubatizo wa maji hauondoi dhambi. Nauliza Yesu, ubatizo maana yake nini? Petro wa kwanza 3:21. Wacha kwanza nikufundishe, ndio baadaye nikupatize kwenye maji mengi sabwani ika hapa. Na leo mzee, usipookoka wewe, hakuna siku ingine yenye utaokoka. Soma andiko, ubatizo maana yake nini?
Kitabu cha Petro wa kwanza inasema hivi: mfano ya mambo haya ni ubatizo unaookoa ninyi pia siku hizi, sio kuwekea mbali uchafu wa mwili,
3:21. Barikiwa. Mfano wa mambo haya ni ubatizo unaookoa sisi pia siku hizi. Kumbe ubatizo hauwezi weka uchafu wa mwili, bali
mbali jibu la dhamiri safi mbele za Mungu,
kumbe ubatizo ni jibu, ni dhamira safi mbele za nani?
mbele za Mungu.
Si ya kuondoa nini?
Dhambi.
Sasa mimi nauliza, ni nini ndio inaondoa dhambi? Waraka wa kwanza Yohana 1:7. Chenye inaondoa dhambi si maji, hapana. Si maji. Maji ni kwa sababu ya dhamira na kutimiza haki ya Mungu. Lakini chenye inaondoa dhambi ni nini? Soma andiko.
Inasema hivi waraka wa kwanza wa Petro 1:7, bali tukienenda nuruni kama yeye alivyo katika nuru, twashirikiana sisi kwa sisi, na damu yake Yesu, damu yake Yesu, damu yake Yesu mwana wake yatusafisha dhambi yote.
Barikiwa. Tukienenda nuruni kama Yesu alivyo katika nuru, na tushirikiane sisi kwa sisi. Ati nini? Rudia tena. Yafanyaje? Ndiyo. Nini? Kumbe damu ya Yesu ndiyo inasafisha nini?
Dhambi sio maji.
Sio nini? Wakatoliki wanasafisha watu na dhambi na maji.
Makosa.
Ndio naona umechonga sanamu. Kwanza mada ya kesho utatoka mbio. Sijui kama utakuja. Mada ya kesho ndio utaona kivumbi. Sasa mimi nauliza Yesu, wewe Yesu, ubatizo maana yake nini? Maana mzee alisema ubatizo ni maana yake ni utakaso wa dhambi. Uongo. Mimi nauliza Yesu, ubatizo maana yake nini? 2:12 wa Kolosai.
2:12 kitabu ni cha Wakolosai.
Soma 2:12 wa Kolosai.
Barikiwa. Acha nifike kwa haraka sana.
Na uchangamke.
Amina.
Ndio.
Mkazikwa pamoja naye katika ubatizo,
Tukazikwa pamoja naye katika nini? Ndiyo.
na katika huo mkafufuliwa pamoja naye,
Na katika huo. Kumbe ubatizo ni na kufanyaje?
ni kuzikwa na kufufuka.
Kumbe ubatizo ni kufanyaje?
Kuzikwa na kufufuka
Na kufanyaje? Yesu akatoa mfano mzuri. Wakati mnapoenda mazishi, mtu anapokufa huwa mnazika juu ya mchanga ama chini ya mchanga? Kwenye mazishi tutumie tu akili ya kuzaliwa. Huwa mtu anazikwa ndani ya nini? Ya mchanga.
ya mchanga,
Na anapofufuliwa anatoka kaburini. Sasa naye ubatizo umefananishwa na mtu aliyekufa, anazikwa ndani ya maji, anafufuka kutoka wapi?
ndani ya maji.
Sasa mimi nauliza, mzee akaja akasema mtoe penye inasema ubatizo ni kutumbukiza ama zamisha. Nitoe nisitoe?
Toa, toa.
Nitoe nisitoe? Tena mimi natoa kwenye kitabu cha Wakatoliki. Mwalimu wangu, chukua hiyo katekisimu ya Katoliki.
Ndio, ndio hii
Hiyo ni katekisimu tumenunua kanisa Katoliki. Inasema watu wa zamani huko akina Petro na akina Yohana walikuwa wanatumbukiza watu majini, lakini Wakatoliki wakabadilisha. Soma sura ya 6 usikie.
sura ya 6
Sura ya 6 hapa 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 hapa. Hapa hapa hapa.
inasema hivi:
Inasemaje? Hapa inaanzia hapo hivyo.
wakati wa ubatizo wao
Wakati wa ubatizo wa watu wa zamani.
na Kiswahili ngumu, wakatukumbeni watumbukizwe, wanatumbukizwa.
No. Awe, soma kenye kiko. Soma kenye kiko hapo.
Oi, inaonekana imekuwa ngumu sana.
Soma yenye iko hapo ndani.
Inasema wakati wa ubatizo wao
Usisome. Wakati wa ubatizo wao wale watu wa zamani
wakatukumeni wanatumbukizwa, wanatumbukizwa, wanatumbukizwa Katoliki, kikatizimu ya Katoliki,
wakatekumeni. Ati wanafanyaje? Ati wanafanyaje? Na ni kitabu gani inasema? Maliza andiko, wanatumbukiza na kuzamishwa.
na kuzamishwa ndani ya maji,
Kumbe watu wa zamani walitumbukiza na kuzamisha ndani ya nini?
ndani ya maji,
Lakini Wakatoliki wakaja wakabadilisha, wakafanyaje? Wananyunyuzia watu maji.
wakanyunyizia watu maji.
Ujue zamani nilipokuwa shule, kuna mwalimu mmoja alitufundisha kunyunyuzia maji ni irrigation.
Sasa Wakatoliki wapatizingi watu, wanafanyia watu irrigation ndani ya kanisa. Sasa mimi nauliza Yesu, Yesu, ubatizo maana yake nini? Je, ni ukweli? Warumi 6 mstari wa 4. Warumi 6:4.
Kitabu cha Warumi 6:4 inasema hivi:
Nilikuwa naandika mafungu zake hapa.
Basi tulizikwa pamoja naye kwa njia ya ubatizo,
Basi tulizikwa pamoja naye. Kumbe mtu anapoamini Yesu anazikwa naye katika njia nini?
njia ya ubatizo katika mauti yake,
Njia ya ubatizo. Kumbe tunazikwa ndani ya nini?
ya ubatizo ya maji.
Ndani ya nini? Nauliza Biblia, kuna watu kweli wenye walibatizwa ndani ya maji? Mwalimu wangu, hebu nipe kitabu cha inaitwa Yohana 2:3-22.
Ndiyo
Usikie watu wa zamani akina Petro na mitume wenye walitutangulia hawakubeba maji kwa bakuli wakanyunyuzia watu kama Wakatoliki. Walipeleka watu kwenye mto, hata Yesu mwenyewe kwenye mto. Nyinyi mnanyunyizia watu maji kwa bakuli. Kwanza mnafanya makosa jinai. Yesu akikuja mtapata rungu nyingi sana. Soma andiko.
inasema hivi Yohana 3:22.
Ndio. Soma.
Baada ya hayo Yesu na wanafunzi wake walikwenda mpaka nchi ya Yahudi, akashinda huko pamoja nao, akapatiza.
Baada ya hayo Yesu na wanafunzi wake walikwenda mpaka nje ya Uyahudi. Yesu akashinda pamoja nao, ati akabatiza.
Yohana naye alikuwa akipatiza huko Ainoni
Yohana naye alikuwa akibatiza huko Ainoni karibu na Salimu.
karibu na Salemu, kwa sababu huko
Ati nini? Rudia tena. Rudia tena. Maliza.
kulikuwa na maji tele,
Kumbe watu wanapelekwa penye iko nini?
maji tele ya bakuli.
Si maji ya bakuli. Mwache maji ya bakuli, Yesu anakuja.
Shindwe.
Mwache maji ya bakuli, Yesu anarudi. Sasa mimi nauliza, Yesu, ubatizo maana yake ni nini tena? Yohana 3.
Masaa
Una dakika moja.
Hiyo dakika moja imetosha kupatisha mzee. Yohana 3, Yohana 3:5, soma andiko.
3:5 nasema hivi, Yesu akajibu, amini amini nakwambia.
Ndio. Na nataka niulize watu swali. Soma andiko.
Yesu akajibu, amini amini nakwambia, mtu asipozaliwa kwa maji na Roho,
Amina, mimi nakwambia Yesu anafananisha mtu mwenye amebatizwa na mtu mwenye anazaliwa. Mimi nauliza kina mama. Kina mama, wakati mnapoenda kujifungua ama mnapoenda zaa, mtoto anakuwa ndani ya tumbo ama nje ya tumbo?
ndani ya tumbo
Na ubatizo tunaingishwa tumbo ndani ya tumbo ya nini?
ya maji, ya maji.
Tunaingishwa ndani ya nini? Tunapotoka ndani ya maji tumefanyaje?
Tabia ya pili.
Tumezaliwa mara ya pili. Hiyo ndio jibu. Sasa mimi naongoja wewe kwenye nafasi ya maswali. Kuguru Kagara. Mungu awabariki.
Halo. Nimesikia kijana yangu akiambia na akatuambia neno tumbukiza bado hajatoa. Mimi nilitoa langu linasema kunyunyiza, si mimi nilisema maandiko matakatifu. Na hiyo ndio naona mnapotea kwa sababu ya kutojua maandiko. Marko 12:24 inasemaje?
Marko ngapi? 12:24.
24 inasemaje?
Yesu akajibu akawaambia,
Yesu akajibu akawaambia, je,
je, hampotei kwa sababu hii?
kwa sababu hii hamjui maandiko wala uwezo wa Mungu?
Kwa kuwa hamjui maandiko wala uwezo wa Mungu.
Mnapima Mungu na akili zenu duni. Mkisema Mungu maana yake kwenda mtoni, lazima ukifika mtoni unaanguka ndani. Hiyo sio akili za Mungu, hizo ni zenu wanadamu. Biblia inasema vizuri, wowote waliomuendea Bwana walifuata kitabu cha Torati, na kitabu cha Torati ndicho kilifundisha sisi utakaso. Mtu anapoungama dhambi zake, unapoungama dhambi zako unatakaswa na maji. Nipe kitabu cha Hesabu jamani 8 ili kijana yangu aelewe vizuri, na leo nitakunyunyizia maji.
Okay, kitabu gani? Hesabu 8:8.
Hesabu 8.
Ehe.
Yakobo nani Yohana alihubiri vitabu vya manabii na Torati. Leo wewe umenyima Yohana Torati aliyoihubiri, unaleta akili zako we mwenyewe na kufananisha. Ukisoma andiko analifananisha. Soma ndugu yangu.
8 ngapi?
7 inasemaje?
Inasema hivi, nawe
Nawe
utawafanyia mambo haya ili kuwatakasa.
ili kuwatakasa.
Nyunyiza juu yao maji yatakasayo dhambi.
Biblia inasema kazi ya mtumishi wa Mungu Yohana alitumia Torati sio kutakasa watu na damu tu, bali na maji ambayo aliwanyunyizia, kulingana na Biblia vile inasema. Hii mambo ya tumbukiza, mimi nimetaka ulete neno tumbukiza. Kama vile yake imesema wazi, walinyunyiziwa maji takasayo dhambi. Mimi nataka neno tumbukiza. Wacha kucreate maneno yako kwa akili zako. Usiongeze chumvi na sukari. Pure pure. Kwa hivyo ndugu zangu, tuambiane ukweli, tusidanganyane. Biblia inatuambia vizuri, wote walioenda kwa Yohana waliungama dhambi zao, na walipoungama alitumia kitabu cha Torati na vitabu vya manabii akawafanyia vile desturi ilivyokuwa. Hii neno la kuongeza na chumvi na sukari, ndugu yangu, tuondolee mbali. Hii ilikuwa mbinu ya kutaka kutoa watu kutoka kanisa Katoliki na madhehebu ambayo inafuata desturi ya Wakatoliki kama Anglican, kama makanisa mengine. Mliona ya kwamba ukiambia mtu tumbukiza, basi na muda anakuja. Lakini hakuna katika maandiko. Wacha tuangalie kitabu kinasema nini. Kijana alisema mimi nimesema. Wacha turudi katika andiko lile ametoa. Kitabu cha Yohana 3:5. Usikie Biblia yenyewe na kifafanua, acha kung'ang'ana na Biblia. Biblia ni kitabu kilicho wazi, chenyewe kinakuendeleza tu. Lakini kwa ajili ya kutafuta madhehebu yenu ndio mna create kusikwa maana yake wakopeleka watazika mtu kabla hajakufa. Katika kitabu cha Warumi 6 ilizungumzia tulibatizwa kwa mauti ya Yesu. Mauti ya Yesu ilifanyika mtoni, ilifanyika msalabani Bwana. Hebu soma ndugu.
Kitabu cha Yohana 3:5.
5.
Yesu akajibu, amini amini nakuambia,
Yesu akajibu. Huyu ni Yesu anaambia Nicodemus mwenye sheria. Endelea.
mtu asipozaliwa kwa maji na kwa Roho hawezi kuingia ufalme wa Mungu.
Sasa wakatumia akili zako ati maana hiyo usae kama vile mama anakuzaa. Lakini Biblia inasema wache ifafanue yenyewe. Wache ifafanue kijana. Hebu tupe kitabu hapo reference yake na tutuma wapi? Biblia yenyewe inafafanuaje kung'ang'ana na Biblia nani? Msing'ang'ane na Biblia. Kitabu ni safi bwana, haina upungufu ambao unafaa kuongeza. Angalia.
36 mstari wake wa 26.
25.
Nami nitawanyunyiza maji safi.
Nami nitawanyunyizia. Huyu wanatabiri habari za Bwana Yesu, maana vile alisema ni Mungu ni kweli, na Mungu ni nani? Yesu Kristo anawakilisha baba yake Poropa. Yeye ndiye alikuwa na maji yaliyotoka kwa mwili wake akanyunyizia watu wote wapate kutakasika dhambi zao juu ya mwili wake mwenyewe. Hii sio maji ya mtoni, hii ni ile Mungu mwenyewe ameleta kupitia kwa mwanawe kwa mwili wake. Endelea. Endelea.
Inaendelea kusema hivi, nami nitawapa ninyi moyo mpya.
Inasemaje? Biblia inasema ukinyunyiziwa maji tokayo kwa mwili wa Mungu mwenyewe ambao ni mwanawe Yesu Kristo, ni Mungu wetu. Lazima ukubali hivyo. Yeye anafanya nini? Yeye ndiye anatutakasa dhambi zetu. Endelea.
Inasema nami nitatia roho mpya ndani yenu, nami nitatoa moyo wa jiwe uliomo ndani ya mwili wenu, nami nitawapa moyo wa nyama, nami nitatia roho yangu ndani yenu na kuwaendesha katika sheria zangu.
Yes. Ndio. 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 Niwachie hapo.
Nami
Watu saa hii wana mioyo migumu, hawataki neno lipenye ndani ya mioyo yao. Neno liko linasema wazi, na wewe unang'ang'ana na neno. Hapana, hilo neno hapo likasema vizuri, wewe unataka kulibadilisha. Wacha tuangalie katika Wakolosai mahali alituambia. Niko na Biblia ya Baptisti, ndio watu wa kwanza.
Kuanzisha ubatizo wa tumbukiza mwaka wa 1612. Niko na kitabu hapa cha historia ya hiyo hii, watu walioanza kutumbukiza watu mtoni. Kitabu hiki kinaitwa 100 Events
Kuna dakika 2.
2. Kitabu hiki kinasema ubatizo wa tumbukiza ulianza mwaka wa 1640 na watu wanaitwa General Baptists. Hawa ndio watu, na watu wanaitwa Popular Baptists ndio walianzisha ubatizo wa tumbukiza, lakini tangu nyuma huko haikukuwako. Wakabuni ili kusema wanataka kuharakisha mabadiliko katika kanisa la Rumi, lakini Biblia inasema nini juu ya hii? Wacha tuangalie kitabu cha huyu kijana yangu. Hii ni King James Version, na mtu mwenye amefafanua hii maneno ametoa katika kitabu original ambao Wakolosai 2:12 12. Hebu nisomee, soma hiyo 12, ufafanuzi wake. Black ni fast, lakini ufafanuzi inasemaje?
Kitabu hiki ni inaitwa inasema hivi.
Inasemaje?
Ufafanuzi does not refer to water baptism,
Hebu soma fungu lenyewe alafu ndio tuende kwa hiyo.
buried with him in baptism.
Yes.
Does not refer to water baptism.
Biblia inasema wakati wanazungumzia habari za kufa na Kristo Yesu na kuzikwa naye, haizungumzii ya kwenda mtoni kwa Yohana. Endelea.
Inaendelea kusema hivi, but rather to be believer baptism in the death of Christ,
Yes. Alafu tunabatiza katika mauti ya Kristo ya msalabani.
which refer to the crucifixion and Christ as our substitute.
Alafu anasema hii ilikuwa inazungumzia habari za kutoka msalabani. Sasa nyinyi mnarudisha watu mtoni. Biblia iko wazi kabisa, ndugu zangu, kwa hivyo tusidanganyane. Biblia hii,
Muda wako umekwisha.
Warumi imekwisha.
Muda wako umekwisha.
Asante. Kwa hivyo lazima tuheshimu kikao, wakati wangu imeisha. Kwa hivyo nafasi hii nimeshukuru sana.
Asante sana, tumemaliza. Na sasa ni wakati wa maswali, na tusipoteshe masaa kama jana, tuweze kuweka utaratibu mzuri.
Yes.
Mtu ako na swali kwa mwalimu yeyote atakuwa anajibu atakuwa anauliza swali yake kwa dakika 2, na atakayejibu atajibu kwa dakika 5 peke yake. Kwa hivyo wasikilizaji, mtu mwenye ako na swali. Kuna mtu ako na swali? Ndio? Kuna mzee hapa ako na swali. Karibu.
Fanya hivi ndio kuwe na utaratibu mzuri, isiwe ubishi kama jana. Kwanza mtu akija kuuliza swali, tunakupa dakika 2. Enda kwa swali direct. Sawa? Alafu ya pili, ukiuliza swali, kama umeniuliza mimi nakuja kujibu dakika 5, alafu mzee naye anakuja kufanya marekebisho dakika 5, tena tunapatia mwingine wa swali. Sawa eh? Sasa enda kwa swali direct dakika 2.
Okay, nashukuru Muumba mbingu na nchi kwa kutuwezesha tumeweza kukutana hapa tena wakati mwingine. Swali langu ni vile mmesema kwa direct. Maandiko nimeyasoma lakini sijawezeshwa ile kiwango ya kuyashika ati ninaweza kutoa hizo kifungo kwa wakati. Lakini nataka mnisaidie, kuna mahali mama aliuliza Yesu eti ningependa watoto wangu mmoja akae mkono wako wa kuume, mwingine wa kushoto. Lakini Yesu akasema kama wataweza ubatizo nitakao ubatizwa. Na hapa vile nimesikia wapendwa mnafundisha, ningependa mnisaidie kwa ubatizo wa kweli ni mgani, maana hapo Yesu anajibu ubatizo tofauti na yenye mnaongelea sasa. Hilo ndio swali langu.
Una dakika 1. Umemaliza?
Kulingana na swali direct ni hivyo tu, nimekuwa tu na hiyo swali.
Mwingine ako na swali? Njoo tushikanishe zote.
Jamboni wachungaji, swali langu ni inawezekana kuita mtu mtakatifu kama vile Wakatoliki wanavyoita huyu ni baba mtakatifu?
Swali lingine, naona wamechonga sanamu, hiyo ni sawa kwa Mungu au si sawa?
Umetoka nje ya mada, tulikuwa kwa ubatizo. Kesho litakuwa sanamu na kuita watu. Mada yetu ni ubatizo.
Okay.
5 uko nazo takujibu hiyo swali.
Nduka ameuliza, sijui iko sawa, ameuliza kati ya ubatizo huu, sijui ulikuwa unauliza kunyunyiza na kutumbukiza, na tena akapata jambo lingine, amepata kuna jambo Yesu Kristo anaambia mama moja akauliza, utaweza kupea watoto wangu mmoja akae mkono wako wa kulia na Mungu mtoto wa mwingine akae wa kushoto kwa uongozi? Yesu akawauliza, munaweza kukinywea kikombe kile mitanywea, si ndio hiyo? Na munaweza kupatizwa ubatizo ambao mitabatizwa. Iko hivyo? Asante. Kwa hivyo hii moja kwa moja hairifai mambo ya maji. Msomaji, ingawa ni mwalimu mwenzangu, nisomee kitabu cha Luka 12.
Wewe msomaji umesahau kusoma. Luka 12.
12.
Luka 12 12 12
12 Luka. Luka 12 Luka 12:50.
inasema
Luka 12:50.
Luka 12 lakini ninao ubatizo upasao kupatizwa, nami nina dhiki kama nini hata kutimizwa.
50. Ndio? Ndio. Biblia inasema ubatizo ambao Yesu aliambia hawa ni ubatizo wa dhiki. Maana akawaambia mtakubali mateso ile mimi nitateswa, kupigwa vile nitapigwa, mtaweza? Wakasema tunaweza. Lakini Yesu akawaambia nini? Hiyo yote mnaweza. Akatambua ndani yao, lakini akawaambia mkono huu na mkono huu, hiyo ni kazi ya Baba, mimi sijui. Kwa hivyo ubatizo ambao tayari ambao ni wa mauti yake ndio exactly tumeizungumza, tunaipata katika kitabu cha Warumi. Hiyo ndio ubatizo ambao Paulo alihubiri.
Warumi ngapi?
Warumi 6:3.
Warumi 6:3.
Ndio.
Kitabu cha Warumi 6:3 inasema, Warumi 6:3, amufahamu ya kuwa sisi zote tuliopatizwa tulipatizwa katika Kristo Yesu, tulipatizwa katika mauti yake.
Inasemaje? Ndio. Ndio. Tulibatizwa, yani ule ubatizo si wa Yohana tena, bali huu ni ubatizo wa mauti ya Yesu Kristo mwenyewe ambaye inatajwa hapa katika Biblia ile nimetoa, ambaye inafafanua hiyo haya, inasema hivi, inafafanua hiyo haya vizuri ya kwamba sio mambo ya mtoni tena, bali kwenda kuteseka kwa sababu ya Kristo Yesu. Na ubatizo huo unatoka kwa mwili wa Kristo Yesu mwenyewe. Kwa hivyo mtu anapokubali kwenda kuhubiri Injili, ukubali kwenda kuteseka pamoja na Yesu. Na mimi ni mmoja nimepitia katika hayo. Nilianza kijana, bali leo mimi ni mzee, nimeona mengi wenye kuniwekea maneno machafu ile sio faa.
Wacha tukae hivyo.
Hiyo ndiyo njia ya kubeba, pia kwa njia nyingine inaitwa kubeba msalaba.
Wacha tukae. Wacha
Kwa hivyo hiyo ndio ubatizo ambao ni mateso ya kuja Yesu Kristo
tu. Enda chukua hiyo, enda chukua hiyo.
Ndio huko kwa microphone uko na mic alafu na tena masaa imeisha ndio.
alibatizwa. Kuna makafiri. Hii
Nikusikie enda.
Wacha tu.
sasa sio ubatizo wa kanisani,
Enda tu.
Wewe ndio unastahili usome na uko na mic.
unabatizwa na kafiri. Muda asiyeamini wanakutwanga kwa ajili ya kukataa Injili usiwahubirie. Na hiyo ndio watu wameokopa na hawahubiri siku hizi. Kwa hivyo ndugu yangu, hiyo ndio ubatizo ambao sio wa maji, bali ni wa mauti ya Yesu msalabani. Haya, nikimalizia Injili ya Yohana, Injili ya Yohana. Tafadhali msomaji. Injili ya Yohana 14:19. Injili ya Yohana 14:19 inasemaje?
4 14:19 inasema hivi 14 9.
Ndio? Inasemaje? Mpaka 20.
Bado kitambo kidogo
Bado kitambo kidogo,
na ulimwengu haunioni tena,
mulimwengu hauwezi kumuona Yesu tena, bali wanafunzi wake watamuona,
bali ninyi mnaniona, na kwa sababu mimi hai,
kwa sababu Yesu atakuwa hai, nao watakuwa hai.
ninyi nanyi mtakuwa hai.
Endelea.
Siku ile ni mtatambua ya kuwa
Siku hiyo Yesu atakaposulubiwa na kupigwa,
ni ndani ya Baba yangu,
mutajua ya kwamba Yesu ako ndani ya Baba yake.
nanyi ndani yangu, nami ndani yenu.
Oh, Yesu anasema, Yesu alipokuwa amesulubishwa, sisi tulikuwa ndani ya Kristo Yesu, tulisulubiwa naye msalabani.
Muda wako umekwisha. Muda wako umekwisha. Muda wako umekwisha.
Asante, asante.
Dakika 10 zimekwisha.
Wacha ninyoroshe hapo kidogo. Na namalizia tu. Msalabani tulisulubiwa tukiwa ndani ya Kristo Yesu, na yeye alipozikwa kaburini tulizikwa pamoja na yeye, alipofufuka tulifufuka pamoja naye.
Asante.
Mpaka saa hii tunatembea naye mpaka mwisho wa tayari. Hilo ndilo neno la Bwana.
Asante, tutaingia kwa dakika 5 upande mwingine aweze kuelezea.
Kwanza namshukuru Mwenyezi Mungu tena. Bwana Yesu asifiwe sana.
1 2.
Haya, mumemsikiliza mzee. Kwanza swali yenye iliulizwa ndugu yetu mwenye ameuliza swali, ubatizo ambaye Yesu anasema kikombe mtakayonywea na ubatizo nitakayobatizwa, alikuwa anazungumzia mateso. Na akawaambia wanafunzi wake, huo ubatizo mtapatizwa. Alimaanisha nini? Wafilipi 1:29. Wafilipi 1:29 alimaanisha mateso. Unaona eh?
Wafilipi 1:29 inasema hivi: maana mumepewa kwa ajili ya Kristo,
29. Si ndio? Inasemaje? Maana tumepewa kwa ajili ya Kristo, si kuamini Yesu tu.
si kwa kumwamini tu, ila na kuteswa kwa ajili yake
Kumbe hata kuna kuteswa kwa ajili ya kumwamini nani?
Kristo.
Unaona? Ubatizo huo wa kuteswa, unaona eh? Lakini ubatizo yenye tunazungumzia ni ubatizo ambao Yesu alibatizwa na Yohana kwenye maji. Hiyo